Kings Music japo yeye ni CEO, lakini kuna majukumu mengi huwa watu tunapewa bana. Watu wengi tuliokuwepo Kings Music au mashabiki wa Kings Music huwa kule kila mtu anatakiwa aonekane mchango wake. Kwa hiyo Ali ametafakari, ameliangalia hili jambo hili kwa upeo wangu na uelewa wangu na uwezo wangu niliokuwa nao kuwa na elimu ya dunia na elimu ya akhera kwenye hili jambo, naweza nikamwakilisha yeye nikaongea vizuri pengine kuliko mtu yote mwingine. Na ndio maana yeye mwenyewe akasema hapana, Mwijaku ni wakati wako wa kwenda kuiwakilisha Kings Music hapa. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha kwa sababu anajua uwezo wangu. Elimu ya dini umeona, umesikia pale nimetoa hadithi nzuri, elimu ya dini niko vizuri na elimu ya dunia niko vizuri. Kwa hiyo akaona hapa ni sehemu sahihi ya Mwijaku aki chip in hapa, akitoa huku akitoa huku, basi tunaweza tukafikisha ujumbe sehemu sahihi. Na ndio maana Ali ameniwakilisha, ameniomba mimi nimwakilishe yeye kama yeye.
Okay, na huyu anayekuja ni mwimbaji wa nyimbo za kaswida, ina maana Alikiba sikio atakuwepo naye atakuwepo, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo pale, kwa sababu najua Alikiba ni mtu wa uimbaji wa nyimbo za dini.
Sio tu kuwepo, Ali lazima atakuwepo. Kwanza ataimba, niwaambie kabisa Ali amewaandalia pia kaswida nzuri kwa sababu tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo watu watapata kaswida nzuri kutoka kwa Kings Music, lakini pia niwaahidi kitu kingine kizuri. Hii japo Ali aliniambia nisiiseme, lakini kwa sababu mimi unajua tena nabidi niseme tu, watu wategemee collabo.
Okay.
Maher Zain atapata kolabo na Ali Kiba. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu na wale ambao sio Waislamu tutapata nyimbo tatu. Nyimbo tatu kutoka kwa Mfalme na Maher Zain.
Okay. Kwa lugha fupi, kwa hicho ulichokizungumza kama umemwakilisha, wewe pia ni msemaji wa Kings.
Of course, kwani wewe ulijua ndio unalijua leo?
Okay, wewe ni msemaji official.
Yaani kama wewe ulikuwa hujui katika hilo jambo basi utakuwa umenishangaza sana. Siku zote au siku zote ninavyosemaga ulikuwa uelewi.
Okay.
Mimi ndio msemaji PR.
Sawa. Turudi kwenye ile ambalo kubwa ambalo liko mitandaoni, kwamba mambo ya talaka, na ndo wengi wanahisi sababu kubwa ya Alikiba kukimbia kwenye press ya leo, au kutokea kwenye press ya leo ni kwa sababu ya issue za talaka, taki anakwepa kuzungumzia hayo mambo.
Ndio.
Kwako wewe kutokea Kings, kama msemaji wa Kings, hizi taarifa pia zikoje? Kwa sababu tunaona tayari tunasikia huko Kenya mama akashinda kuomba talaka.
Kwanza natakiwa mfahamu kitu kimoja, kusema kuwa hii swala la Ali kutokuja hapa labda ni swala la maisha yake binafsi, labda mvutano wa maisha yake binafsi ni uongo. Ali ni anaiwakilisha Kings Music. Kings Music ni taasisi kubwa ambayo inajulikana ndani ya nje na nje ya nchi. Kwa hiyo nikwambie tu, kwa sababu ukipitia kwenye ukurasa wa Ali kuna hili swala la marathon Kigoma, ambao mimi miongoni mwa mtu ambaye pia nipo kwenye hii marathon. Kwa hiyo kuna vikao saizi vinaendelea. Hii inaitwa umeona Mwamintale Marathon inafanyika Kigoma, Kasulu Kigoma. Saizi vikao vimeingiliana. Huku inatakiwa presi, alafu wakati huo inatakiwa kikao cha mipango ya Kigoma kwenda kwenye marathon, lakini baada ya marathon kuwa na after party. Sasa baada ya marathon kule after party lazima pia mkae mjipange. Na after party ambayo inafanyika Kidiama Beach. Lazima Ali hawezi kwenda tu kiholela, wakae wazungumze. Kwa hiyo saizi wapo kwenye kikao wanawakilisha Kidiama Beach na marathon. Ndio maana ameniambia Mwijaku lazima tugawane. Kila siku tu unakaa kwa wewe Kings Music lazima tugawane majukumu. Mimi nimekuja hapa. Lakini kule swala kusema sijui mambo ya talaka, mambo ya nini, niwaambie ni kitu kimoja Sheikh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raqiba bi sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuifata ndoa atakuwa ameifata sunna yangu. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anachukizwa kuona ndoa ya mtu inavunjika alafu watu pembeni wamekaa wanasherehekea. Anachukizwa. Kugombana kupo. Hakuna asiyekataa kugombana, hakuna mtu anisimamie sasa hivi aseme kuwa katika maisha ya ndoa ya kwake hajawahi kugombana kupata mtihani. Kugombana kupo. Hatukatai. Lakini mimi ningeshangaa baada ya Watanzania na vyombo vya habari kukaa kuanza kusherehekea kuwa Ali anakwenda kutengana na mwenzie afu nyinyi mnakaa mnafurahia. Kwanza nishangae sana hicho. Lakini ningefurahishwa nyinyi Watanzania mkasimama mkasema hapana, hii mitihani anayopitia Ali ni kama mitihani ya watu wengine wanaopitia katika maisha yao kila siku. Ndoa ina mtihani, ndoa ina mvutano. Kusema sijui Amina ameomba talaka, mimi hayo sitaki kuingilia kwa sababu ni swala la familia yake yeye, ni swala la ndani ya familia. Kwa hiyo niwaambie tu kama Bi Amina atakuwa amefanya hivyo au hakufanya hivyo, kulikuwa hakuna haja ya vitu kuvipeleka kwenye mtandao. Kwa sababu kama wakati wanachumbiana, wanaanza kuchumbiana, walikuwa wenyewe ndani Vitu vya ahlal bait, vitu vya ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti hiyo ndio sababu ifanye Ali asifanye shughuli yoyote kutokana na hilo swala la Bi Amina. Kutengana kupo. Kutengana kupo. Na wala si dhambi kusema watu wanatengana, si dhambi. Lakini mjiulize wenyewe wa Tanzania, kama mapenzi ya Ali na Bi Amina yalikuwa mazuri mpaka Bi Amina alikubali kumzalia Ali watoto wawili, leo mnashangaa kuona mtihani uliopata wa kuvutana baina ya hawa wazazi wawili. Ni swala la kushangaa. Kwa nini hamkushangaa wakati Bi Amina amekubali kumzalia Ali watoto wawili? Ningeona mngesema, Bi Amina ana mapenzi makubwa kwa Ali, mtoto wa pili kamzalia, hata mtoto wa kwanza hajafikisha miaka 8.
Lakini
Ilibidi mwende huko mseme. Lakini leo mnaona Bi Amina na Ali wanaelekea kutengana, basi mnaanza kushabikia Ali leo hajaja kwa sababu Bi Amina ameomba talaka. Ningefurahi mngesema Ali leo hajaja kwa sababu Bi Amina akakubali kumzalia watoto wawili, basi mahaba yamemzidi, amekaa nyumbani. Kwa hiyo kutengana kupo. Na kama itatokea, mimi kwangu sifurahishi kutengana, sifurahishi kabisa. Na kama nitatumia nafasi hii kumwambia Bi Amina afikirie, unaweza kufanya jambo kuwafurahisha walimwengu, unaweza kufanya jambo kuwafurahisha vyombo vya habari, unaweza kufanya jambo kuwafurahisha mitandaoni, lakini nimwambie Bi Amina, hakuna ndoa yoyote isiyopitia mtihani, isiyopitia mvutano. Hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati siku moja anarudi nyumbani kwake kwa Bi Hadija, Bi Hadija alikuwa na wivu. Kwa nini mtume amechelewa? Alinuna. Sasa jifikie kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad alipata mtihani katika ndoa yake. Bi Hadija alikuwa na wivu mpaka ule wivu unampelekea ananuna ndani ya nyumba. Kwa nini Muhammad unachelewa kurudi nyumbani?
Lakini mimi nafikiri Okay.
Ngoja nimalize. Kwa hiyo nimwambie Bi Hadija, Bi Amina asifanye mambo kuwafurahisha watu. Na nimwambie hakuna, kama ana wazazi ana ndugu awaulize, hakuna ndoa ambayo haina migogoro. Hata wazazi wake, walezi, ndugu zake, majamaa wote wanao sasa hivi wanaoshabii, wanaoposti, wana comment katika mitandao ya kijamii, wao ndoa zao pia zina mitihani. Lakini watu tumesuniwa kuvumiliana. Mitihani ipo, kukosea kupo. Hakuna ndoa inaweza ikakaa isipitie misukosuko. Vidole vyetu tu hivi vimekaa havilingani. Glass unapoziweka kwenye kabati zinagongana. Kwa hiyo nimwambie ajitafakari kwa lolote analolifanya.
Lakini
Ali ni mwanaume, Ali ni mwanaume, ni rijali, ana sifa zote za kuwa mume.
Ndio nafasi kwani yani kwa
Na nimalize basi, nisikilize. Ali ni mwanaume, ni binadamu na ana sifa zote za kuwa mume. Kukosea pengine amekosea, lakini asifikie hatua ya kusema tuombe tutalakiane, kila mtu achukue njia yake. Mna watoto wawili leo, unawajengea future gani watoto wawili? Lakini hata nyinyi waandishi wa habari nilitegemea mtengeneze hoja za kuhakikisha mnaokoa hii sintofahamu inayosambaa, lakini nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kufurahia kutengana kwa ndoa ya Ali.
Sasa sawa, mimi kuna baadhi ya mambo hapa kwenye taarifa ambazo zinaelezwa kuhusiana na hilo ombi la mahakamani la talaka.
Lakini nani anayejua kati yetu? Mahakama
Vitu vinadaiwa kwamba ambazo ndo sababu kubwa ni kwamba, nazisoma kama zilivyo, ni kwamba usaliti, chuki za familia, kutelekeza ndoa na mienendo mingine. Kwenye hii kutelekeza ndoa, tunafahamu Bi Amina anaishi kule Mombasa, Ali anaishi hapa, na wengi walishawahi kuhoji sana hata mitandaoni, mbona Bi Amina anaishi kule, hali huku inakuaje, ndoa hivyo ndo na wamefunga ndoa na watoto, kwa nini wasiishi pamoja?
Mombasa,
Ni Ali kuamua kukaa hapa ama Bi Amina, ni Ali kuamua kwenda Mombasa ama Bi Amina kukaa hapa? Kwa nini sio hivyo? Na hiyo ni moja ya hoja. Wewe wa mtu wa Kings,
Kutelekeza ndoa, nini? Kiswahili.
kutelekeza
Kutelekeza niko sahihi? Kuitelekeza ndoa mimi siafi, kwa sababu wanasema ndoa, wanasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo ukiniambia Ali ameitelekeza ndoa, nakataa. Amina ujauzito anaupata wapi? Huduma anazitoa wapi? Kwa hiyo ukiniambia kutelekeza nakataa.
si wanaweza kuwa wanaonana tu mara moja moja,
Maana yake ana wajibu wake.
lakini pia
Ngoja nikwambie, Ali anamhudumia mke wake, anatekeleza wajibu wake, na Bi Amina yupo kule ana kazi, ameajiriwa.
asingedai
Huwezi kumwachisha kwa sababu kazi anayofanya Bi Amina ameajiriwa. Kwa hiyo sio mbaya kumruhusu mke wako kwenda kufanya kazi wakati unaishi huku, sio mbaya. Ndio maana huwa kuna muda anakwenda na kuna muda Bi Amina anakuja. Lakini ukiniambia kugombana, sijui kutelekeza Katika maisha hakuna familia isiyokuwa na mtihani. Mvutano upo. Unajua wanawake zetu muda mwingine anakwambia nataka hichi, nataka hichi, mwanaume lazima kidogo naye utikise ndoa. Mmoja ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna eti sababu moja wapo waliofanya huyo ndoa ifikie sehemu hii ni kuitelekeza, ni uongo. Ndoa inafika sehemu ina migogoro, migogoro kama umeshindwa kukaa kuisolve mwenyewe ndani ukaitoa nje, watu watakuprovoke. Kwa hiyo sasa Amina amekuwa provoked na mitandao na watu, ndio maana mnahisi ukaitelekeza hali katika watu wanaojua kuhudumia familia. Mimi nimeshaingia nyumbani kwa Ali pale, Bi Amina akiwepo pale. Ali ni miongoni mwa watu wanaifikiria familia yake kuliko mtu yote mwingine. Yale maisha mnaona mimi naishi na mke wangu ndio maisha anaoishi Ali, japo hapendi kuipeka mtandaoni.
Okay.
Yale ule mahaba mnaona ninayofanya mimi na mke wangu na mtoto wangu ndio maisha mimi nimejifunza kwa Ali Kiba. Kinachotokea Ali hapendi kuweka mtandaoni. Na Bi Amina katika wanawake waliopata bahati ya kula raha kwa Ali, Bi Amina. Nisiwaambie, nisiwafiche, Bi Amina amepata bahati ya kupata maisha mazuri kwa Ali. Ila tu tayari watu wa pembeni wamesababisha haya kutokea. Hatuwezi kuwa na namna.
Sawa, Alikiba ameposti akasema amemposti mtoto wake kumtakia birthday, lakini kuna maneno ambayo yameacha utata ambapo usinisahau.
Ndio kumtakia birthday. Usinisahau. Ni kawaida ya watoto wa kike siku zote wanapata mtihani kuvutana, kuanza kutengeneza, kuweka distance ya watoto na baba. Ni kawaida kokote pale unapoenda. Kwa hiyo anachofanya hapa anamu alert, kwa sababu mwanamke kawaida yake siku nyingi wakipishana na mwenzie basi anapenda kuweka distance ya watoto hivi na hivi. Ni kawaida ya watoto wa kike na Mungu amewaumba hivyo watoto wa kike. Kwa hiyo yeye anachofanya anamkumbusha bado mtoto awe karibu na baba kwa hili linaloendelea. Lakini na mimi hapa nikwambie tu nitatumia njia zangu zote Bi Amina na Ali wasiachane. Na nimemwomba Ali asichukue maamuzi yoyote, hata kama amepewa siku 15 asichukue maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi Mombasa.
Okay, hapo hapo Mwijaku, kuhusiana na hiyo ujumbe ambao Alikiba ameuandika. Tuliona kwenye yani kuzaa na mtu kutoka taifa lingine kumekuwa na changamoto sana. Hata Diamond ilimkuta kwa watoto, mwisho wa siku watoto na uraia wa South Africa kwa sababu ya mambo yalitokea. Pengine wewe ni mtu wa karibu na Ali, pengine wale watoto wana uraia wa Kenya.
Ako ni swala la uraia, ni swala la ndani ambalo ni la familia baba na mama, lakini mimi naaminiki siku zote mtoto mapenzi hayana limitation. Unaweza ukazaa na mtoto ukiwa na upendo wa dhati na mkiacha kusikiliza maneno ya watu pembeni. Nisiwafiche, waandishi wa habari wa Kenya wanataka habari. Waandishi wa habari wa Kenya hawana content. Kwa hiyo wameenda kumprovoke Bi Amina. Kuna vitu, kwani unafikiri kwani mvutano wa Bi Amina au katika familia, mimi kutwa kucha nagombana na mke wangu, nyinyi mnazipata habari? Kugombana kupo. Sasa wamemtekenya. Haya, leo akija kupatana na mme wake wateka wapi sura zao waandishi wa habari wa Kenya? Kwa hiyo kugombana kupo, sema waandishi wamemprovoke Bi Amina, ndio maana ametoa hizi hivi alivyovitoa. Lakini mimi niwaambie tu, nimwambie tu Ali asitoe maamuzi yoyote mpaka mimi nitakaporudi kutoka Mombasa, kwanza nitakaporudi kutoka Kigoma. Lakini nimuombe Bi Amina kila kitu ajifikirie yeye na familia yake. Alikubali kuolewa na Ali, alikubali kufanya maisha na Ali. Ukishakubali kuolewa na mtu, yule ndio mshauri wako mkuu. Yule ndio mshauri wako mkuu. Kwa ajitafakari kabla ya kufanya. Najua inawezekana kaambiwa hupati raha, sijui mwanaume msaliti, sijui anyonyoshe kidole, atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake hapa saizi leo. Atoke mwanaume ambaye hajawahi kuisaliti ndoa yake. Mitihani ipo jamani, tusinyosheane vidole, mitihani ipo. Kikubwa tuwaombee dua wenzetu.
Kwa unataka kuidhinisha kwamba huenda hali alisaliti.
Sio kusaliti. Kwani kusaliti unafikiri kusaliti kupale? Hata mimi nikichelewa nikwambia niko na kunywa juisi, kumbe si juisi, yale nimekusaliti, nimeongea uongo. Kwa hiyo nyinyi tatizo ni dhana zenu, mnawaza kusaliti labda mtu mpaka aende kufanya tendo. Hapana. Kusaliti kupo kwa namna mwingi. Ukiongea urongo kwa mke wako umesaliti.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimwambie Bi Amina na nimwambie pia Ali, tuache na nyinyi waandishi, tuache kupublish vitu ambavyo vinaweza vikaleta nusra baadaye. Kwa sababu vikileta nusra baadaye hawa waandishi watasimama wapi? Na mimi nimwambia Ali, ndoa inataka unyenyekevu na ustahimilivu. Avumilie kipindi hichi cha mpito. Na Bi Amina amrudie Mungu. Tufate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati kwenye mitihani kama hii maswahaba alikuwa anamfuata, alikuwa anashauri nini? Ndoa haitaki mtu watatu, watakiwa wakae watu wawili. Tuwape nafasi Bi Amina na Ali wenyewe wakae wasolve mambo yao. Na inshallah biidhnillah hili jambo litapita. Bi Amina atakata msikiliza mwenzie, kugombana kupo.